Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye Salama na.
Hujambo, karibu kwenye Salama na washikaji zake. Leo kama ilivyo kawaida yetu, tunawaletea kwenye meza watu ambao wana mambo mengi sana ya kukuambia ambayo utayameza, na ukishayameza basi takufanya uwe mtu bora kuliko yule ambaye alianza kuangalia kwa mara ya kwanza. Tunakushukuru sana. Unaweza kutufollow kwenye Twitter, Instagram pamoja na Facebook. Jina letu ni YahStoneTown. Mimi ni Salama na leo karibu kwenye Salama na Makabila. Bana, hili jina lako lilitokea wapi?
Hilo ilitokana na nyimbo. Ndio wimbo wangu wa kwanza ambao mimi umenipa tobo ulikuwa unaitwa Makabila.
Okay.
Nitaja makabila tofauti tofauti na tabia zao kwamba nataka nioe kabila gani. Kwa hiyo ukubwa wa nyimbo ukapelekea mimi kubadilishwa jina. Ndio nikaitwa Makabila.
Ulianza na jina gani?
Nikaitwa MC Dulla. Kipindi hiko niko kwenye vigodoro mtaani au. Ndio watu kwa wananiita Abdallah, ndio maana kitu Abdallah sipendi kwa sababu kipindi hicho nilikuwa naitwa MC Dulla, naimba imba tu napaisha paisha mtaani. Vigodoro nini, baadaye nilipoimba ile wimbo Makabila ulivyokuwa mkubwa. Sasa Dulla tulikuwa wawili tunaiti. Kuna mimi na kuna Dulla mwingine yuko Mburahati huko. Sasa kwenye kutofautisha ndio ile huyu Dulla Makabila, unajua? Ya, vile.
Ah, nice. Kwa hiyo wenyewe walikutengenezea yani.
Ilikuwa kwenye moja ya interview ilikuwa.
Umependa?
Mimi nimependa kwa sababu imeonyesha kwamba ni kiasi gani nimefanya kitu kikubwa. Kama jina limetokana na wimbo wa kwangu mwenyewe, lazima nipende.
Okay. Kwa hiyo jina lako la serikali hasa ni nani?
Abdallah Ahmedi.
Hauna tala mwanjongo njongo?
Hilo lipo lakini sijajua.
Sijui.
Naogopa kuloga.
Kutaja majina matatu.
Ni naogopa sana. Abdallah Ahmedi.
Mbona rahisi tu.
Kama kuna tiketi ya ndege sawa, tutuma matatu, ila kama ni story tu ishia hapo hapo. Abdallah Ahmedi.
So tuanzie hapo hapo Dulla, kwenye imani. Watu wa Kiswahili tumekuwa na tabia za kuamini sana uchawi.
Yeah.
Nani alitufunza hilo unavyodhani wewe?
Mimi labda niseme kitu kimoja. Kila mtu na jinsi ambavyo anavyoishi na kile ambacho anaamini. Mimi nikiongeaga watu wanaona kama Dulla labda anaongea ili ya trend. No, mimi siongei kwa trend kwa sababu nimeshapiga matukio zaidi ya moja au mawili ambayo yameniaminisha hivyo vitu. Umeelewa? Kwa hiyo leo ukiniambia kwamba sijui siamini hivyo vitu, da, nitakusikiliza tu kama nakuheshimu hivi nitakusikiliza na kwambia okay, nimekuelewa. Ukitoka hapo nitaendelea na mambo yangu. Kwa hiyo ndivyo ilivyo siku zote. Hiyo inatokana na ikitokea imekutokea tukio kama hilo, limemtokea mtu wako wa karibu. Sometimes mtu anaweza kaumwa, unampeleka hospitali, unaambiwa bwana huyu hana ugonjwa wote. Umeelewa ile, unapeleka anaombewa, hamna kitu. Anafanywa madua, hamna kitu. Lakini kuna sehemu ya babu ukigusa tu kapona. Kwa hiyo unaona kabisa ni vitu ambavyo vipo. Yeah.
So wewe kama kioo cha jamii, kwa sababu watu wanakuangalia na wanakusikiliza, hauoni kwamba unaonekana ni mtu wa aina fulani kwa baadhi ya watu ambao pengine hawana imani hizo, wanamwamini sana Subhana wa Ta'ala na Yesu Kristo?
Yeah. Najua wapo watu ambao hawazimii, lakini wapo watu ambao wanajua wanachomaanisha. Yaani nikiongea hivi kuna mtu anajua Dulla anamaanisha, anachomaanisha ni hichi, ila tu alichokosea kaongea kwenye media.
Kwa hiyo mzee wa ndere sana, zile za kuoga katikati ya barabara, zile njia tatu nini.
Kama juzi hapa nilipata show Mwanza, niko juu huko ghorofa si ya 3, afu natakiwa nioge, ndoo hamna bwana. Noma sana. Changamoto zipo yani hivyo yani. Kwa hiyo nikawa naumiza kichwa, napiga simu niulize bwana nifanyaje, ndio nishakosa, natakiwa kuoge makopo 5. Muda huo unaweza kwa kujukwaa na naimba wala si. Noma sana kwa kweli.
Kwa hiyo ilikuwaje hiyo shehe?
Hatari. Mimi nilinunua madumu ni makubwa yale.
Unajua kuna maji madumu yale makubwa hapo yanakaa kwenye water dispenser. Nikanunua lile moja. Alafu niliponunua lile moja nikanunua na maji madogo yakawa ndo kama kopo sasa.
Afu ukalitoboa.
Lile lile pale nikalikata juu, nikajaza maji yangu mle nikaoga, lakini kopo likatumika yale maji ambayo yako mle mle hotelini unawekewa pale. Kwa hiyo mchongo kwa uko vile vile haujaharibika. Tofauti tu kwamba ilikuwa ndo official. Yeah.
Ilikuwa barabarani au bafuni tu?
Ilikuwa bafuni.
So, samahani naendelea kukuchimba, lakini hiyo inakuwa kwa ajili gani? Kwa mfano kama hiyo ya Mwanza ilikuwa kwa ajili gani? Upate shangwe sana au mtu asikuroge au mademu awe Dulla, au ni ilikuwa kwa ajili ya nini?
Kuna shangwe kwenye muziki, afu kuna shangwe kabisa. Mimi sitakage shangwe, mimi natakaga shangwe kabisa. Yaani ile shangwe mpaka unaondoka watu wamejaa kwenye gari wanalisukuma, si unajua ile isile ndio mimi natakaga. Kwa hiyo sio kwa ubaya, afanywi mtu kitu kibaya. Bwana, kuongeza upendo tu mashabiki basi.
Hauhisi jinsi ambavyo ulivyo tu? Style yako ya nywele, aina yako ya muziki, unavyoongea, unavyoandika, ilikuwa inatosha kabisa.
Ni kweli inatosha, lakini mimi nilianza mambo kabla sijawa msanii. Kwa hiyo kuyaacha tu hivi hivi kisa eti naimba haiwezekani. Ya, ninapohisi ana uwezo wa kuingia naingia kwenye biashara, kwenye nini, whatever. Lakini sidhani kama ni kitu kibaya bwana, hivyo yani.
Okay. Turudi nyuma sasa, nataka tujue jinsi ambavyo ulianza. Unaniambia mwanzo ulikuwa unaanza kwa kuimba vigodoro tu mtaani.
Yeah.
Nataka tuzungumzie historia ya muziki wa Singeli kwa jinsi ambavyo ulikutoka huko nyuma na hapa jinsi ulivyo. Nani kwanza alikuinspire wewe kufanya hii shughuli?
Mimi kwanza aliniinspire ni Msaga Sumu, kwa sababu Msaga Sumu naweza kusema ndo kama baba kwenye huu muziki. Yaani mimi unaona najiita King of Singeli, lakini nikikutana na Msaga lazima nimheshimu kwanza, nimsalimia mimi namwamkiaga siku zote nikikutana naye. Kwa nini namuita nasema baba? Kwa sababu yeye ndo mtu ambaye alituinspire wasanii wengi sana kwenye muziki. Msanii hata kama atabisha tu kwa ajili ya kujipa ujiko, lakini Msaga Sumu ni mtu ambaye kawa inspire wasanii wote wa Singeli. Umeelewa? Kwa sababu yeye ndo kaanza kufanya, hata kama kuna wengine walifanya kabla yake, lakini yeye ndo kaanza kuonesha yule mwanga, ndo kaanza kufuatiliwa. Msaga amekuwa star hata Singeli hajafika bado kwenye media, lakini tayari ukitaja Msaga Sumu anajulikana.
Mstani huko.
Utakuta mtu sura hamjui, lakini jina lake anafanya nini? Analijua. Kwa hiyo sisi tulianzia huko na yeye ndo alituinspire. Kama mimi nilikuwa ni shabiki yake kabisa. Natoka naenda nalipa kiingilio, namshangilia mwanzo mwisho. Nikipata bahati mlinzi akijichanganya, nimepanda, nimemkumbatia. Si unajua tena ni vurugu mechi tu. Kwa hiyo hivyo yani.
Okay. Na unaweza kutuambia historia ya mziki huu sasa, kwa sababu saizi watu wameanza kama kuupenda hivi. Unaenda hata juzi Jinako alikuwa ana kama mjadala hivi kwenye mtandao wa kijamii kuhusu kwamba Singeli inatakiwa kidogo ipunguzwe spidi ili watu wengine waweze kuingia nayo na mambo kama haya.
Okay.
Nataka uniambie historia ya mziki huu kwa jinsi ambavyo wewe unauelewa. Ulitokea wapi?
Singeli kama Singeli, historia yake ni mziki ambao umetokea mtaani kabisa. Hata mashabiki zetu ni wale watu loko kabisa, umeelewa eh? Watu ambao wao walikuwa wanaamini ni mkubwa zaidi. Pengine wao walikuwa wanauaminia kuliko sisi wenyewe wasanii tunaoimba. Na ilivyokuwa na jinsi ilivyokuwa kwa mtaani kama mtaani. Sasa hivi ndio imepunguza kwa speed, jina lako inabidi ajue hicho kitu. Yaani hapo ndo speed imepungua. Singeli ilikuwa ikiachiwa hivi, ikipigwa nyimbo ya Singeli, yaani unaona kabisa automatically hujui uchezaji. Umeelewa?
Ndio.
Lakini mwisho wa siku tumekuja tumejitahidi, tumefanya, ndo kama hivyo. Tuna zamani Singeli kwa haina kuandika wala nini. Lakini sasa hivi mtu anakaa anaandika, anafanya, yani ni noma.
Ilikuwa ku freestyle tu.
Yaani sasa hivi mtu anakaa anaandika, umeona anafanya chupa kali, anapendeza. Kwa hiyo ni namna ambavyo tumeutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na Singeli kama Singeli, historia yake naweza kusema ilitokana na taarabu. Taarabu ikiimba, kuna sehemu mtu anaimba, kuna sehemu anaacha biti. Kwa kiacha biti pale ndio wewe unaitia maneno yako. We mama shughuli, si mama Zai, mama Zai kakutunza 500, karudi kukaa, umeitia mfukoni. Si unajua? Ndio zile. Sasa ikaja ikatokea ikawa nyimbo mwisho sasa zinakuwa sebene zinalia. Kwa ile sebene inavolia ile ndio watu wanafanya nini? Wanatumbukiza maneno. Walikuwa wanaimba of course. Na watu wakawa wanarekodi nyimbo zinaenda, lakini ilivyozidishwa speed kidogo ndio ikatofautishwa sasa Singeli na Bongo Flava. Kwa sababu tofauti, mimi naona tofauti ya Bongo Flava na Singeli, cha kwanza ni speed, aina ya speed ya muziki. Umeona bwana? Aina ya speed ya muziki.
Na ndicho anachokisema jina kwamba muziki upunguze speed. Of course utapunguza speed, lakini usipunguze sana kwa sasa kama vile R&B, tutakuwa tunapoteza sisi taste yetu. Ndio maana mimi kwenye show nakaaga mwisho. Imbeni mnavyoimba. Biti yangu ikiachiwa tu akai mtu, kwa sababu najua muziki wangu ndivyo asili yake huo. Na biti hata kama inaenda speed, mimi naweza nikaimba kawaida. Biti kwa speed mimi nikadokoa neno moja moja, na wewe usicheze kwa speed, sababu kinachokufanya wewe ucheze ni biti kama mimi nisipoimba. Ila mimi nikiimba melodi yangu naweza kukufanya wewe ucheze. Kwa hiyo singeli ilianziaga huko.
So kuna mahusiano gani kati ya singeli na football? Kwa sababu footballers wengi sana ndo mziki wao na wasikia. Hata ukiwa unasikiliza shout outs nyingi, big ups nyingi zinakuwa zinaenda kwa wachezaji mpira. Mahusiano hayo yakoje?
Sijui labda hiyo inatokana na nini, najua inatokana na wasanii au wachezaji. Kuna wachezaji wanapenda kutajwa kwenye wimbo. Umeelewa? Kwa ukiona ukatajwa na utataka utajwe, unaelewa zile? Ehe. Kwa hiyo pengine inawezekana ikawa Salama wewe unapenda kitu kawaida tu, lakini namna ambavyo mimi hapa sasa na kuinspire kila nyimbo, wewe SalamaJabir, unajikuta sasa unaingia kuwa shabiki. Kwa hiyo naonaga hiyo kitu pia. Baadhi ya wasanii wa singeli wana tabia wanatajaga wachezaji, umeona bwana. Hata mimi nilishawahi kutaja, lakini mimi sio sana. Umeona? Sio sana kwa sababu wachezaji ni wanangu, lakini sio wengi ambao na ushikaji nao kupitiliza. Yeah.
Okay, so unadhani mahusiano yao ya mtaani ndo kitu ambacho kinawafanya wapende mziki wa design hiyo, si ndio?
Unajua watoto wa Uswahilini wote bwana. Naonaga kina Juma Maazi, umeona bwana, nani nani wanatajwa kwenye muziki ya singeli.
Hata wao wakiwa changing room, aina mziki ambao wanasikiliza ni huo mara nyingi.
Yaani nyimbo ukishatajwa automatically unaipenda. Hata kama ni mbaya, yani inaweza kuwa mbaya ila namna ya kuisema ubaya wake sasa. Kuna namna ambavyo unaipunguza, lakini ikogo hivyo yani. Imeshatokea yani imekuwa hivyo. Kama mimi hapa, mimi wachezaji mpira sio rafiki zangu sana. Lakini wa boxer ndo washikaji zangu. Afu watu hawajuagi tu. Lakini ni wanangu na kina Mwakinyo, sijui Maduku, ndo washikaji zangu yani. Kwa tunatofautiana watu.
So unadhani usingekuwa mwanamuziki ungekuwa unafanya shughuli gani, Shehe?
Yaani wanasemaga namuona mbali, mimi hata kwa mbali sijioni. Jiona. Mimi kabla sijaanza kuimba, cha kwanza mimi nilichokuwa nafanya, mimi ni mwigizaji. Mimi ni mwigizaji. Mara ya mwisho nakumbuka nilikuwa naongea na Lamata, naambia dada, mimi naigiza, unanisaidiaje?
Lamata anatafutwa na watu wengi sana.
Dada, au unahisi labda nimekwambia tunaigiza kwa sababu labda ni nini? Mimi Dulla Makabila labda mimi naigiza. Yaani mimi uwezo wangu wa kuigiza nahisi ni mkubwa kuliko hata wa kuimba. Naambia dada, hebu angalia unanisaidiaje nipate nafasi. Sababu kuna mtu anashikwa na lost area pause, cut action, unazimiss zile. Lakini ndio unajikuta huna hiyo nani yani. Siwezi kwenda sasa hivi kwenye kikundi nikaanza eti kuigiza eti au kufanya mazoezi. Umeona? Lakini nilimuomba hicho kitu Lamata. Mimi nilikuwa naigiza, na licha kuigiza pia mimi ni mchoraji. Nilikuwaga kuna sehemu pale Mbichai tulikuwa tuna ka office ketu. Ehe, tuna print zile Ubongo Kariakoo, unajua zile tunachora michoro tunawapa watu nini. Mimi ni mchoraji na mwigizaji pia. Ndio vitu ambavyo nahisi ningefocus kama nisingekuwa msanii.
Okay.
Yeah.
So uliingiaje kwenye mziki?
Siku ya kwanza kuna msanii wa Singeli, star mkubwa tu, siwezi kumtaja, wa Singeli.
Kwa nini?
Alipewa hela na familia yangu. Bwana, uje utuimbie. Tena nakumbuka alipewa 15,000. Ndio hela zilikuwa tunalipwa kipindi hicho. Uje mimi ndo nilienda kumkabidhi ile hela. Nilipomkabidhi ile hela, poa nitakuja, akapata kimeo kingine. Ile sehemu akawa hakutokea kwenye jambo letu.
Na kishachukua pesa.
Alafu akina mama hawana cha kufanya. Kwa hiyo mimi sasa kama blaza. Nikawa kwanza nimemind, alafu kiangalia cha kufanya sina pia. Alafu jamaa huna pa kumpata. Kwa hiyo watu wameboreka ile nini, mimi ndo nachukua mic nini, nazingua zingua tu. Wewe mama fulani, kiukweli ninachokumbuka nilikuwa tu nataja tu watu. Hata biti ikipigwa, yani sijui nianze wapi kutia neno. Lakini baada ya pale sasa akawa msanii akija hivi mtaani kuimba, mimi nikikaa hivi nyuma ya jukwaa, biti yani zile sekunde 3 ambazo biti napiga, huwezi kuamini. Ni kila akijaribu kutia neno naona linakaa.
Bado tu kulimba, yani kasoro kulimba tu kwenye mic. Lakini kwa huku ninayemwimbia huku nyuma speaker ananiambia, wewe mbona kama unajua? Hebu imba basi.
Mm.
Kwa sasa nikawa mimi natafuta kuna shughuli fulani zile ambazo watu hawana uwezo hata kuleta msanii, labda muziki unaisha labda saa 6, ndio zile navamia pale.
Mm.
Nachukua mic na zingua zingua hivyo. Nikaja nikarekodi wimbo wangu wa kwanza. Unaitwa Shabani Buka huo. Nikarekodi ule. Niliporekodi ule wimbo ukatoka. Mtaani hawajaelewa. Mtu ukimwekea na bebu nitolee uchafu. Nikarekodi ya pili. Nilirekodi nyimbo zaidi ya 20.
Wacha.
Huwezi kuamini. Nyimbo zaidi ya 20 nilirekodi. Tena nina rafiki yangu huyo anaitwa Suma, nimekaa ghetto hivi naimba. Yaani bwana, yaani kuna vitu vinauma. Yaani naimba katikati mtu kazima muziki pap. Sio makelele yako naimba na msaga Suma fanya nini?
Da.
Kachukua remote, kabadilisha kaeka movie. Kwa nikabaki kuna vitu of course vilikuwa vinakatisha sana tamaa, lakini nikiwa na wale wakinikatisha tamaa nahisi kweli siwezi. Nikikaa peke yangu hivi nikiimba naona mimi mbona kama najua. Muona ile? Kwa hiyo ikaenda ikaenda nikaja nikatoa ngoma yangu ambayo hiyo ndio ikaenda kufanya vizuri. Wimbo wa Yanga kama ulisikia. Penda Yanga toto wa jangwa, ule ndio wimbo wangu ulioenda. Kwa ulivyoenda ule sasa.
Karibu sana Dulla.
Okay.
Kinywaji. Ehe, asante.
Ule wimbo wa Yanga sasa ulivyobutua. Najua wewe Simba.
Mi mtu lakini shabiki ya Simba.
Tupo kwenye, ni kweli mtu upo shabiki wa Simba, wewe Simba kindakindaki. Sasa ile ngoma ilifanya vizuri. Na before ya ile ngoma kuna ngoma tuliandaa ya Simba, mimi na msanii mwenzangu mmoja anaitwa Sudi. Tumeimba wote. Ni verse ya kwanza, verse ya pili. Baadaye mwenzangu kaenda karudi, yes ana sauti bwana. Kimtani mtani alishaenda kabla yangu.
Mm.
Mwenzangu kaenda karudi, kampoza producer, sauti yangu ikavuliwa. Maneno yangu akabaki ndo lile goma la Simba. Kwa nilipotoka lile goma la Simba, mimi nikasema haiwezekani. Kwa zile hasira zile ndo nikaitengeneza Yanga. Kwa zikawa zinashindanishwa.
Mm.
Kwa nikawa kwa namna moja nyingine nimesogea. Kama mtu anaweza kata kaniita akaniwekea bajeti yangu hata 50,000 au laki.
Mm.
Yani at least nina ngoma inafanya vizuri.
Sasa.
Nikaanza kuendaga na ni Temeke, mkubwa na wanawe kule nafanya fanya mazoezi na nini na nini. Nikaja gani nikatoa ile nyimbo yangu ya Makabila. Kwa nilipotoa Makabila, kaja nikashindilia watoto utoi ndo nikasahau kula chips kavu. Mpaka leo. Kwa ilikuwa hivyo yani.
Okay. Nataka uniambie jinsi ambavyo mtaani ulipoanzia. Ulikuwa unaishi maisha gani? Wewe umetokea kwenye familia aina gani?
Mimi mtoto wa 5 kwenye familia ya watoto 6. Kiukweli nisidanganye, kwetu maisha magumu sana. Sana sana.
Mm.
Hata leo yenyewe nimekuwa Dulla na support, lakini bado watu hawapo vizuri sana kwa sababu mimi kwenye familia yetu ndio nilikuwa naonekana mtu ambaye anaenda kupoteza. Yaani mtu akiniangalia na huyu atoboi.
Mm.
Unajua wapo dada zangu wamesoma, kaka zangu na nini wana mavyeti ndani. Lakini kikao kianze mpaka mimi nifike. Alafu mimi ndo darasa la 7.
Mm.
Umeelewa sijui. Kwa hiyo namna tu ambavyo Mungu amejalia mimi kipato, japo sio sana, lakini tofauti na nilipotokea.
Yeah.
Ila kiukweli kabisa kuna maisha fulani hivi magumu sana ya uswahilini, maisha fulani hivi sometimes mpaka kula tulikuwa tunakosa. Mimi mzee wangu amefariki nilikuwa mdogo sana. Na mzee kafariki atuacha sisi 6.
Pole sana. Mhm.
Na baba yetu hakumtengeneza mama kwenye misingi mizuri. Nikisema misingi mizuri namaanisha vipi? Baba yetu sasa yuko hai, mama yetu hakuwa mtu wa kujishughulisha. Yaani mama alikuwa anaagiza tunataka dera lile, nataka kiasi fulani, unajua ile. Kwa mzee ilipuka dondoka, afu tuko 6.
Mm.
Mama alichanganyikiwa kwanza. Yaani ukitokea ukimshika mtoto wake nywele, ana nywele nzuri mchukue nenda naye. Yaani alikuwa hataki mizigo. Alikuwa kuna muda anaona kama mnamchanganya watoto wake. Kwa hiyo wenye kutupwa Zanzibar wakatupwa Zanzibar, wengine wakatupwa Kilosa. Mimi nakumbuka nilitupwa Tandale. Ndio huko nipo Julius Singeli. Kwa hiyo yani ilikuwa hivyo yani. Tuliishi maisha magumu kinoma.
Mm.
Kuna siku nakumbuka nilikuwa mamangu alikuja home bwana kwangu.
Mm.
Niko na Kasinza hapo. Mama kaja home, huwezi kuamini. Nimekaa hivi nakula na mama, niko mimi mama, niko na mshikaji wangu. Yaani tulikuwa watu wengi wengi tu.
Sasa mama alitaka ugali. Umeona? Mama alipotaka ugali, mama yangu pendagi kabisa mambo ya wali wali hapendi. Mimi bwana ugali siwezi. Si umeona unavyoniharibu. Kwa mimi mama wali, biriani, machipsi.
Baba.
Sasa mama alipotaka ugali tukamwekea ugali pale. Kumwekea ugali akakataa nyama yetu ile. Akachukua mayai akakaanga. Salama huwezi kuamini nilivyomtazama hivi mama. Kwa sababu kile chakula tulikuwa tunakula sana kipindi hiko tunapigika home, si unajua eh? Kabla sijawa Dulla. Mimi nilitoka niliingia ndani nikawa nalia sana. Kwa sababu nimeona nikililia pale itakuwa mieyusho. Mama alishajua. Akamwita rafiki yangu akaniambia mimi najua anacholia Dulla. Tumeteseka sana yani mimi na yeye na mdogo wake. Kwa hiyo kakumbuka ile kitu. Yaani asingekula ile ugali ya mayai sijui, ingekuwa fresh tu. Lakini alipokula picha ikarudi nyuma. Nikaona dai wana maisha haya. Hapana. Kwa hiyo ni watu ambao tulipitia maisha magumu kinoma.
Maskini.
Yeah.
Unadhani saizi anakuchukuliaje wewe? Ukichukulia kwamba wewe ndo ambaye ulikuwa unaonekana nati.
Kabisa. Yaani kiukweli tu, kwanza mama yangu mimi nilichomshukuru yote kwa yote hakuwahi kuniwekea limit. Eti fanya hiki usifanye hiki. Hajawahi. Mzee angekuwepo na sisi nisingekuwa Dulla Makabila. Babangu alikuwa usiposwali hauli. Umeelewa sijui. Inapigwa simu anaulizwa mtu kaswalisha nani leo, kaswalisha Ismaili. Wewe ukisema kaswalisha Isiaka, unaambiwa haya na anaenda kaswali. Kwa hiyo babangu alikuwa mtu fulani yani nimeshinda na mashati, makanzu, yani nilikuwa shehe fulani mieyusho yani. Umeelewa? Ndivyo nilivyokuaga mimi. Muda wote. Yani baba alikuwa umetaka hujataka utakuwa mtu wa dini. Kwa mzee alivyofariki sasa ndo nikaweza hata kufanya huo muziki. Ila mimi kwetu ilikuwa kila ukiingia swali leo swali swali ndo ngoma zake yani. Umsikii msanii yote. Kwa hiyo ilikuwa ngoma ni hizo tu. Ya, ni tumelelewa sana kwenye mazingira ya dini. Ndio maana hata kwenye wimbo wangu wa Makabila nikasema ama ni wemu yao, maana nilisikia wale watu wa dini, nampenda Mluguru ila mpenda sifa kiwandani nitampa nini. Ni kitu ambacho nimetokea kwenye hayo mazingira, nimeona wayao wa rangi wakishika dini noma.
Mtaani kuna ruma kwamba unapenda mademu wenye hela.
Jamii hapana. Unanivuta kidogo kidogo. Kunywa juice kwanza.
Shushia baba. Subiri. Kuna usemi unaosema kwamba babako kuwa maskini sio juu yako. Sawa eh?
Yeah.
Ila baba mkwe wako kuwa maskini hiyo ni juu yako.
Utakuwa umetaka.
Ehe.
Bwana unapata vyakula hii mada ipotee juu kwa juu. Mimi ni mume wa mtu unajua unajisahau sana.
Haiwezi potea shehe. Siwezi kujisahau. Wewe una historia aisee, asante sana. Karibu sana Dulla, misosi yetu hii kutoka kwa rafiki zetu.
Kubali nakubali.
Jisikie huru. Kuna kisu naomba kama unataka kuletea maji ya kunawa ili ufinye unyama.
Kwa kweli mimi mtoto wa Kiswahili, mambo ya kula na vijiko utanichanganya.
Yeah man. So kuna ukweli wowote juu ya hilo swala?
Mimi bwana. Labda nikwambie.
Kabla hujakutana na Birahima. Kwamba shehe hakuna mwanamke uliowahi kuwa naye ambaye ni maskini.
Du, kwanza wananikosea wanaosema hivyo kwa sababu kitu ambacho watu hawakijui kuhusiana na Dulla. Dulla hajawahi kupenda mwanamke ambaye ana hela. Ila mimi inatokea tu nampenda mtu. Kwa hiyo kama inatokea nampenda mtu afu ana hela ni sawa, lakini sio kama eti naangalia wewe una hela ndo nikupende. Hamna kitu kizuri salama kama furaha, unajua. Furaha sio kitu cha masiara. Alafu kwa mwanamke ambaye anajielewa anajua kabisa huyu hapa ana pretend mimi anizimie wala nini. Umeelewa ile? Kwa sababu mwisho wa siku mtu atakujua tu. Lakini mimi wanawake nilokuwa nao hata wenye hela, hata huyu mke wangu nilokuwa naye, akiangalia tu vitendo vyangu anajua kabisa huyu mtu yuko serious. Huyu mtu anazingua. Umeona bwana? Au mtu kuna kitu anakitaka. Mimi hicho kitu nakutana nacho sana, huwezi kuamini, yani mpaka siku naoa ile interview zote naguswa hilo swali. Mpaka najisikia vibaya, lakini mwisho wa siku sasa nifanyaje? Niwakusanye watu niweke ndani niwachinje au nifanyaje? Mwisho wa siku lazima ukubaliane na vitu vyote yani. Ya. Lakini mimi kiukweli sipendi wanawake wenye hela. Mimi nampenda mtu nampenda, awe na hela asiwe na hela, nampenda. Niko hivyo yani. Na nina moyo mdogo kinoma.
Okay.
Yaani mimi moyo wangu mdogo kweli kweli. Kwa mimi yani nikimpendaga mtu andaa acha kabisa. Ila usinisingizie kwamba mimi napenda wanawake tu wenye hela, sio kweli.
Okay.
Sio kweli.